Habari gani ewe mtazamaji wa Lokoma TV, na leo ni asubuhi murua kabisa mapema. Mwenyezi Mungu tunaweza kukushukuru maana umetupa siku nyingine. Wewe pekee ndo wa kushukuriwa. Mwenyezi Mungu pekee ndo wa kushukuriwa. Usikubali mtu yeyote akuongopee sijui na nini na mambo mengine. Mwenyezi Mungu pekee yake ndo wa kushukuriwa, maana yeye ndo aliotupa uhai na ndo anayetufanya tupate riski na si mtu mwingine yeyote. Sasa tukirudi direct kwenye masuala ya dondoo ya michezo. Leo hii bwana, nimekuja na taarifa muhimu kabisa ambayo ilitoka jana na tuliweza kuifanyia review kidogo kuhusiana na swala ambalo limemkuta Simba Sports Club. Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Desemba 13, 2024. Ikumbukwe Desemba 15, 2024, Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien, goli lilipatikana dakika za jioni kabisa, ambayo ilileta vurugu sana na ikaleta mtafaruku pale wachezaji ndani, lakini ukiachana na wachezaji mashabiki juu kule jukwani waliweza kufanya vurugu na waliweza kuvunja viti wakapigana na mambo kama hivyo. So ile issue ikawafikia wenye mpira wao Afrika, CAF tunaongelea hapa. Ilivyowafikia uamuzi wa CAF umeifungia klabu ya Simba mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. I'm talking about dollar. Dola 40,000 sasa na pesa za Kitanzania milioni 101 na ushe. Yaani milioni 101 na ushe imewakosti Simba Sports Club. Mashabiki wameweza kuikosti timu yao. Mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kuikosti timu yao, lakini sio mashabiki tu, bali lile vurugu limeweza kuwakosti Simba. Maana hata kama CS Sfaxien ndo alikuwa ameanzisha ile vurugu, lakini still Simba alikuwa yuko nyumbani, yeye ndo alitakiwa kutuliza ile vurugu ili asionekane kwamba yeye ndo mwenye hatia, lakini badala yake ameonekana yeye ndo mwenye hatia kwa sababu alirudisha yale mapigo ya vurugu. So Simba Sports Club amepigwa faini ya dola 40,000 na mwanzoni inasemekana kwamba ilibidi afungiwe mechi mbili, yaani gemu ya mwisho dhidi ya CS Constantine plus na gemu ya nyumbani ya robo finali, lakini badala yake adhabu ikapunguzwa na ikaamuliwa itolewe adhabu ya game moja plus na kiticha cha dola 40,000 sawa na Tanzania shilling milioni 101. Lakini pia Young Africans leo Jangwani mida ya saa 5 pale, afisa habari anataka kuongea na wananchi wake, anataka kuongea leo. Young Africans wana jambo lao pale Jangwani, wanataka kuongea na wananchi. Wataongea nini? Tutakuletea hapa hapa kwenye Lokoma TV na sio sehemu nyingine, maana hapa ndio sehemu pekee utakapojipatia masuala ya michezo na burudani. Lokoma TV ndio the best. Ya, tukitoka huko tukienda bwana kwenye zile game zetu pale Ulaya, lakini kabla ya game kulikuwa kuna transfer moja ambayo ni amazingly. Sasa klabu ya Al Nassr Riyadh ipo katika mazungumzo na nahodha mkuu wao Cristiano Ronaldo CR7 ili aongeze mkataba wa kuendelea kusalia klabuni hapo. Cristiano Ronaldo amewekewa mezani pap, mkataba vipi, unatia saini au unaondoka? Al Nassr wapo tayari kumpa mshahara wenye thamani ya euro 3 million. Euro 3 million kwa wiki. Euro 3 million haitoki kwa mwezi, inatoka kwa wiki, ambapo tukipiga mahesabu euro 3 million per wiki kwa mwezi inakuwa ina wiki 4. So tatu fanya tatu mara 4 au 4 mara 3 ambayo ni 12, euro dola milioni 12, ambapo hiyo kama kumradhi, euro milioni 12, ambapo kama Ronaldo atasaini mkataba huo ndio atakuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani kuliko mchezaji yoyote. Atakuwa kama akidondosha wino kwenye mkataba wake huo mpya na Al Nassr, basi atakuwa ndo mchezaji pekee ambaye atakuwa analipwa pesa ndefu sana kuliko mchezaji mwingine yoyote. Lakini tukitoka huko tukienda kwenye masuala mazima ya zile game ambazo tulizoambizana jana, FC Bournemouth, moja kati ya game ambazo tulizoambizana jana, nilikutajia game ya Chelsea dhidi ya FC Bournemouth ambayo iliisha kwa 2-2, goli 2-2. Wanangu wa GG jana, kama ulikuwa umeweka GG, games zilikuwa nyingi sana ambazo zimetoa GG. Approximately zote zilitoa GG. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka GG jana, ulikuwa unakula mkeka wako safi kabisa. FC Bournemouth wamewakalisha miamba watano. Yani FC Bournemouth kwa msimu huu anaingia kwenye rekodi, ameweza kukwara pointi nyingi zaidi akiwa amekutana na miamba. Alikutana na Arsenal akamkanda 2-0, akakutana na Manchester City akamkanda 2-1, akakutana na Tottenham Hotspur akamkanda 1-0, akakutana na Manchester United akamkalisha 3-0, akakutana na Chelsea ambayo ni jana wakatoa sare ya 2-2. So unaweza ukaona sasa hivi ni bora ukutane na timu kubwa mwenzio kuliko kukutana na hawa ambao waliokuwa wakidharaulika, ambao ukikutana na mfano Fulham, ukikutana na Newcastle United, ukikutana na Bournemouth, ukikutana na Nottingham Forest, hiyo ngoma inakuwa ngoma inogile, inakuwa ngoma ngumu, inakuwa just like derby. Sasa tukirudi kwenye matokeo katika ligi ya Uingereza, jana kulikuwa kuna Brentford dhidi ya Man City ambayo ilitoka 2-2. Chelsea dhidi ya Bournemouth, kumradhi, Chelsea dhidi ya Bournemouth ambayo ilitoka 2-2. Mtu alioweza kupata matokeo ni West Ham dhidi ya Fulham ambayo ilikuwa 3-2. Ni West Ham pekee jana ndo aliweza kupata matokeo. Na Nottingham Forest dhidi ya Liverpool ni 1-0. Nottingham Forest alikuwa anataka kukirudia kile alichokifanya Anfield, ambapo aliweza kushinda ushindi wa bao 1-0. Maana Nottingham Forest walianza na goli safi kabisa la mapema la Chris Wood, akaweza kushinda bao safi kabisa la mapema ikawa 1-0, akaja kuchomoa Diogo Jota ikawa ndo 1-1, mechi ikaisha hivyo. Ndio maana nikakwambia hapo awali, bora ukutane na timu kubwa mwenzio, unaweza ukapata matokeo au pointi tatu, lakini kuliko kukutana na hizi timu ambazo zilikuwa zikidharaulika, yani kwamba hizi ni timu za chini. Tukitoka hapo let's go direct kwenye Bundesliga. Pale Bundesliga bwana, kulikuwa kuna Holstein Kiel pamoja na Borussia Dortmund. Borussia Dortmund amekalishwa bao 4-2 dhidi ya Holstein Kiel. Lakini pia Bayer Leverkusen dhidi ya Mainz, Bayer Leverkusen aliweza kushinda goli 1-0. Lakini Eintracht Frankfurt dhidi ya Freiburg, ambapo Eintracht Frankfurt ameshinda bao 4-1. Lakini Wolfsburg dhidi ya Borussia Mönchengladbach, Wolfsburg ameweza kushinda bao 5-1. Lakini tukitoka huko pia Italy pale, Como 1902 dhidi ya AC Milan. AC Milan ameibuka kwa bao 2-1. Atalanta dhidi ya Juventus, gemu iliisha 1-1, yaani sare. Game nyingi za jana zimetoa sare, lakini zikiwa sare hizo zikiwa ni za GG. Game chache sana ndo ambazo zimeweza kushinda jana. Tukirudi kwa upande wa leo, leo kuna ngoma ya dabi ya London. Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Ngoma inaenda kupigika pale Emirates Stadium pale. Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur kukiwasha leo, lakini pia Barcelona dhidi ya Real Betis kule Spain. Tukitoka hapo lakini kwenye Premier League kuna game nyingi leo, kama kuna Everton dhidi ya Aston Villa, lakini pia kuna Leicester City dhidi ya Crystal Palace, lakini pia kuna Newcastle United dhidi ya Wolves, lakini pia ndo kuna hiyo Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Leo kutakuwa kuna game 4 katika ligi ya Uingereza, lakini tukirudi kwenye upande wa Serie A kutakuwa kuna game moja tu ambayo itakuwa ni Inter Milan dhidi ya Bologna. Lakini pia tukirudi kwenye upande wa Bundesliga, VfL Bochum dhidi ya ST Pauli, lakini pia Bayern Munich dhidi ya Hoffenheim, lakini Union Berlin dhidi ya Augsburg, VfB Stuttgart dhidi ya RB Leipzig, Werder Bremen dhidi ya FC Heidenheim. Na kwa upande wa Copa del Rey ambayo ni Spain, kulikuwa kuna Almeria dhidi ya Leganes, lakini pia kuna Pontevedra dhidi ya Getafe, lakini pia Barcelona dhidi ya Real Betis, lakini pia Elche dhidi ya Atletico de Madrid. Yeah.
Wanaoongoza ligi yao ya Spain hao bwana. Akifuatiwa na Real Madrid, anayefuatiwa ni Barcelona. So ulikuwa nami bin_Yusuf. Usahau kusubscribe kwenye Lokoma TV ili kujipatia dondoo za michezo, lakini sio dondoo za michezo tu, bali upate kujipatia michezo na burudani, maana ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia hapa na sio sehemu nyingine. See you until the next time.